Vita sio ugali kwamba kila mtu ana uwezo wa kuusonga. Vita visikie tu huko Ukraine wakipewa kichapo cha mbwa koko. Benki ya Dunia imeonya kwa mataifa ya Magharibi ya kwamba vikwazo zaidi kwa Vladimir Putin vitaua uchumi wa dunia. Haya, wenye sikio na wasikie, wenye macho na waone, lakini mbengo zitafongoka. Tulipowaambia ya kwamba hivi vita hapigani mwenyewe, hamkuelewa. Sasa mmeanza kuusoma mchezo kwenye TV ya Chogo, si ndio? Uingereza, Kanada, Marekani, Australia, Ufaransa na mataifa mengine zaidi ya 16 wameenda kuupiga mwingi uongo upande wa Ukraine. Sasa wameanza kutekwa huko na wengine wanauawa kimya kimya, mwendo wa ngiri, na wengine wameona bora wajisalimishe kwa kubwa la maadui, na wengine wameanza kuomba msaada kwa mataifa yao yawasaidie, maana hali ni mbaya, na maelfu ya mateka wamepelekwa Moscow na watapandishwa kizimbani kujibu mashtaka siku za usoni. Koti la babu halikosi ugoro bwana. Nakwambia mbengo lazima zitafongoka. Kumwamini mzungu inataka moyo sana. Wanadanganya dunia kwamba Urusi kavamia Ukraine, kumbe wao ndio wanapigana. Chanzo kikubwa ni NATO. Sasa wameingia kwenye lidude likubwa mno ambaye ni Urusi. Boris Johnson ama Boring Johnson anakuwa ni kiongozi wa kwanza kufungiwa kuingia nchini Urusi. Katika historia hatukuwahi kushuhudia uvamizi mkubwa wa kijeshi kama huu ambao anaufanya Vladimir Putin kuanzia tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Bado vita vinaendelea huko mashariki na kusini mwa Ukraine. Urusi ataporomoka viwango. Sasa unajiuliza, anaporomokaje viwango? Kwani anayepanga viwango ni nani kama sio hao manyang'au? Kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba hivi ni vita kati ya magharibi na mashariki. Urusi ataporomoka viwango. Naomba kuuliza, kwani anayepanga viwango kama hiyo Global Firepower anamiliki na iko wapi? Ubora wa jeshi la nchi hupimwa kwa kutumia nini haswa? Kuna watu mnaropoka, lakini hata mfahamu ubora wa nchi unazingatiwa katika misingi ipi? Au kuna haja ya kuanza kutoa ubora wa nchi kivita ulimwenguni? Mbona China hajawahi kupigana vita vyovyote vile vikubwa, lakini ipo kwenye nchi bora zaidi kijeshi? Mbona Israeli anapigana na Hamas, lakini amewekwa katika nchi zenye jeshi bora duniani? Mbona Misri kutoka Afrika yupo katika moja ya nchi yenye jeshi bora kabisa ulimwenguni? Naomba kuuliza, ubora wa nchi kijeshi huwa tunaangalia nini haswa? Maana naambiwa kwamba Urusi ataporomoka kiviwango. Urusi alimtoa Adolf Hitler madarakani, hakuporomoka kiviwango. Urusi alimtoa Napoleon Bonaparte Moscow kwa kipigo kitakatifu, na bado Urusi anabaki kuwa bora zaidi. Urusi alipambana miaka ya 1979 mpaka 80 huko Afghanistan, na bado yupo pale pale alipo leo. Ubora wa jeshi hupimwa pamoja na operesheni nyingi ambazo nchi imefanya na ikafanikiwa. Ubora wa jeshi hupimwa katika mambo mengi, sio kwa matamko ya BASATA. Vladimir Putin alipigana vita vya Chechnya miaka 1990 na mwaka 2000 na akafanikiwa japo kwa jasho. Huyu Vladimir Putin alichukua Crimea mwaka 2014, wenzake manyang'ao wakashindwa kumtoa katika Umoja wa Mataifa yenye uchumi mkubwa duniani ya G8. Huyu ndiyo Vladimir Putin mwenye mfumo wa ulinzi bora duniani, yani S-400. Huyu ndiye aliyesababisha Al-Assad nchini Syria akabaki madarakani mpaka leo hii. Huyu ndiye Vladimir Putin ambaye alituma majasusi zaidi ya 20 wakaingia kuipeleleza Marekani kwa miaka 20. Nani huyu ambaye hamuelewi Vladimir Putin yupo kwenye trending tangu alipozaliwa mwaka 1952? Huyu ndiye Vladimir Putin na Urusi aliyoifanya Cuba ikabaki vile ilivyo leo, maana yeye ndiye aliyemzuia Marekani kutoivamia kijeshi na akapeleka makombora ya masafa marefu mwaka 1962. Nani ambaye anaichukulia poa Urusi? Huyu ndiye Vladimir Putin na Urusi yake ambao wameifanya Venezuela ikabaki pale ilipo leo. Venezuela ya Hugo Chavez, yani Venezuela Nicolas Maduro, watata na jeuri haswa. Urusi la mtaalam Joseph Stalin na Vladimir Lenin, yani inamaanisha Urusi ya Leonid Trotsky. Taifa la kwanza kutuma chombo angani ilikuwa ni Urusi mwaka 1956.
Huyu ndiye Vladimir Putin aliyevamia Georgia na kichapo kikatembea mwaka 2008. Nani ambaye anamsahau Urusi mapema hivyo? Huyu ndiye aliyesababisha wakakaa kikao kwa sababu yake mwaka 1878 Vienna Congress. Huyu ndiye Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB na rafiki kindakindaki wa mbishi duniani mtaalam Lukashenko. Nani amemdharau Vladimir Putin? Bado mapema sana. The winter is coming. Vladimir Putin anajua anachokifanya, msimpangie cha kufanya, acha wanyooshe wazungu vizuri. Kuna watu wameoa lakini wanaishi kama wameolewa. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.